Mbona una mawazo sana? Nikwambie Joka, yaani hata sijui nisemeje. Nilichokiona kwa mkuu hakifurahishi kabisa. Kwani mwana nini? Unajua mkuu kuna vitu hajatushirikisha. Kwenye swala kwenda kuroga watu, tunaenda wote, tunaambizana kila kitu, lakini nimeshuhudia leo akimbaka yule joka yule. Mimi mwenyewe nimemshuhudia kimbaka Neema. Ati nini? Ndio hivyo. Unataka kusema mkuu mbele zao zote kawaona, kapigana wote. Sijaelewa, ila Azoka mimi na kitu kimoja, na sisi tucheze dili. Dili gani? Kama mkuu kaamua kufanya hivyo, na sisi pia hivyo hivyo tufuatishe njia zake. Tusiende kinyume na mkuu. Yeye ni mkuu, kumbuka, yeye ni mkuu wetu. Haya mambo tuliyoongea hapa yabaki hapa hapa, baki kwa siri yetu. Tunaweza tukaondoka.
Sasa utaonja hasira za giza.
Hata nikifa sitokubali mharibu roho zao.
Uko tayari kufa kwa ajili ya wale? Usilolijua ni usiku wa kiza. Zoka na Joka, endeleeni kumlinda huyu.
Oh, wewe ni mfalme. Hata udevu hapo.
Tunaweza nikaufikia huo mti pale.
Dada, naomba unisaidie.
Neema, Neema, shika imani, shika imani. Mti huo unaouona unaweza kutuokoa.
Haki imeanza kuzimwa na kiza, kuzimwa na kiza, imeanza kuzimwa na kiza. Na siri ya msitu imeanza kufichuliwa, ya msitu imeanza kufichuliwa, ya msitu imeanza kufichuliwa.
Oh. Inaonekana imeshushwa, imeshushwa. Leta nguvu zote, imeshushwa. Kwa hiyo tunafanyaje? Ili swala inabidi tumwambie mkuu, inabidi tulifikishe kwa mkuu hili jambo. Twende.
Mdogo wangu, naomba nitoke mara moja afu narudi nikukute hapa hapa.
Unaenda wapi?
Naenda kumsaidia yule baba yote kutusaidia ile siku.
Lakini dada, ukikamatwa je?
Hapana, nitakuwa makini mdogo wangu, usiondoke.
Sawa dada.
Haya.